Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Je, wayajua mambo matano haya kuhusiana na haji? Ya kwanza ni mojawapo ya nguzo za Kiislamu. Uislamu umejengwa kwa nguzo tano: kushuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, kuswali, kutoa zaka, saum na ya mwisho kuhiji kwa mwenye uwezo. Ya pili, mwanzilishi wa jengo hili takatifu Alkaaba ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kabla hajaamrishwa na Allah subhanahu wa taala aite watu kufanya ibada ya haji, wakati huo ilikuwa ni jangwa. Ya tatu, kanuni nyingi zilizopo ndani ya haji ni ishara ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, mkewe Hajra na mtoto wake Nabii Ismail alayhi salatu wassalam, kama kukimbia milima ya Safa wal Marwa, kurusha vijiwe Mina na kukamilisha ibada ya haji kwa kuchinja, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomteremsha kondoo achinjwe badala ya Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Ya nne, ibada hii ni mojawapo ya mikusanyiko mikubwa zaidi duniani. Takriban kila mwaka milioni wa mamilioni ya Waislamu duniani huja kufanya ibada ya haji. Ya tano, mwenye kufanya ibada ya haji kikamilifu basi atakuwa amejitakasa na Allah subhanahu wa ta'ala amemsamea madhambi yake yote. Kwa Allah hana dhambi, atakuwa kama mtoto alizaliwa leo.